Katika nchi yetu ni wadogo na wakati, na kundi hili, ndugu zangu, ni kubwa sana, lakini lina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini kama nilivyosema, changamoto kubwa ambayo linakabiliwa nayo ni kukosa mitaji ambayo mabenki yetu mengi au taasisi nyingi za fedha zinatoa kwa masharti magumu, lakini pia wakati mwingine kwa riba ambayo si rafiki kwa wajasiriamali wetu. Hivyo serikali inawapongeza sana benki ya UBA kwa kuandaa bidhaa hii muhimu na kutenga fedha. Nimeambiwa hapa zaidi ya bilioni 13 zimetengwa kwa ajili ya mikopo hii maalum ambayo wajasiriamali wadogo na wakati katika kipindi hiki ambacho serikali inaweka kipaumbele kwa ajili ya kuwarasimisha wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga, lakini na wafanyabiashara wakati katika kuhakikisha kuwa wanakuwa na mazingira bora ya kufanya biashara, lakini pamoja na kupata mikopo yenye tija ili kuongeza mitaji yao kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kibiashara.
We are super excited to launch the UBA Small and Medium Scale Product Program. The product was carefully formulated to further empower the small and medium scale entrepreneurs, which form the broader base of the economy, to build greater capacity and scale up their business activities.
Benki ya UBA kwa kuona msukumo wa serikali katika kuhakikisha kwamba wanawarasimisha wafanyabiashara wadogo na wakati, wanawapanga na kusisitiza kabisa kwamba hata serikali kupitia halmashauri zile 10% za mapato ghafi ya halmashauri zinakwenda kwa ajili ya wafanyabiashara na makundi mbalimbali. Na benki ya UBA haikusita, ikaamua kutenga kiasi cha zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 13 kwa ajili ya kupeleka katika kundi hili la wafanyabiashara wadogo na wakati. Ni kundi ambalo linaonekana ni kama injini ambayo imeachwa. Kama macho yote yakiwa katika kundi hili, basi ni wazi kwamba uchumi mkubwa wa nchi utakuwa umepanuka. Kwa hiyo product yetu inamlenga kabisa mfanyabiashara mdogo.